Shagi hivi.
Bwana Walter, tumeshuhudia mchezo wa Tanzania dhidi ya Tunisia uliomalizika kwa sare. Tanzania sasa hivi imebakiza mechi mbili kufuzu AFCON kwa mara nyingine. Hizi mechi mbili tunatakiwa tufanyeje ili tuhakikishe tunapata matokeo na tuelekee AFCON kwa mara nyingine mfululizo?
Kikubwa kabisa nadhani tumeona mechi mbili kabla hizi mechi mbili za Tunisia iliyofanyika Tunis na ambayo imefanyika hapa. Kuna aina fulani ya mchezo ambayo timu yetu ya taifa imekuwa ikicheza na watu wengi walikuwa wanatarajia labda tungeweza kupoteza kwa magoli mengi, tofauti ya magoli mengi kule, lakini haikuwa hivyo. Vijana walipambana. Leo kwa mara nyingine umeona jinsi ambavyo wamepambana na kufanikiwa kupata point moja ambayo kwa msimamo wa kundi ulivyo, unaona ni point moja ambayo angalau imeweza kuweka matumaini hai ya kwenda AFCON kama tutafanya vizuri kwenye michezo miwili ambayo itafuata dhidi ya Equatorial Guinea ambao utafanyika away na dhidi ya Libya ambao utafanyika nyumbani. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinatakiwa kufanyika ni kuwa na mipango madhubuti ambayo itahakikisha kwamba tunaweza kupata maximum points kwenye michezo yote miwili ili tuweze ku qualify kwenda AFCON, kwa sababu kwa msimamo wa kundi ulivyo hapa Tunisia ni kama tayari ameshaenda kwa sababu point zake 10, yani there is no way yeye akakosa nafasi ya kwenda either akiwa kama mshindi wa kundi au akiwa kwenye namba 2. Ukija ukiangalia matokeo ambayo yatatokea kwenye michezo inayofuata. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni kuona nani anaenda kwenye anayeungana na Tunisia sasa kuelekea kwenye AFCON. Kwa hiyo mimi nadhani kuna haja ya shirikisho kuona nini ambacho wanaweza wakakifanya, kuwa na mpango mkakati mzuri kuelekea michezo miwili inayokuja. Mchezo dhidi ya Equatorial Guinea ndio mchezo ambao unaweza ukatoa green light kwamba tunaenda au tusiende, kwa sababu lazima tuondoke na point. Kama ni point zote tatu, kama ni point moja, tuje tuangalie nini tunakifanya kwenye mchezo utakaomalizika dhidi ya Libya ambao utakuwa nyumbani, ambao mimi naamini nafasi yetu ya kuweza kupata point tatu itakuwa kubwa sana kwa sababu utakuwa nyumbani. Lakini nakumbuka mara ya mwisho tunafuzu mechi dhidi ya Uganda hapa, nakumbuka hali ilivyokuwa. Kwa hiyo mchezo dhidi ya Equatorial Guinea nadhani ndio tunatakiwa iwe focus iwe kubwa sana kuona nini ambacho tunaenda kukipata. Point moja itakuwa nzuri, point tatu zitakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo mimi naamini viongozi wa shirikisho wameona kilichotokea na wanajua nini ambacho tunatarajia kukiona. Kwa hiyo watajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaanza kwanza kupata angalau sasa kupiga hatua kwenye mchezo dhidi ya Equatorial Guinea. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na mpango mkakati kuelekea mchezo huo ili tuone sasa jinsi gani ambavyo tunaweza kwenda kumaliza na mchezo wa mwisho dhidi ya Libya. Yeah.
Kiuhalisia Tunisia wametuzidi mbali sana. Lakini mechi mbili tumeambulia pointi moja. Hii inatoa picha gani kwa soka letu?
Kuna vitu vingi vya kujifunza ambavyo mimi ninaviona. Cha kwanza, level ya ushindani kwenye ligi inaongezeka, ingawa bado haijafikia kwenye level ambayo watu wengi tunapenda kuiona, lakini kwa kiasi fulani lazima tusifie hatua kidogo ambayo ligi yetu imepiga. Ukiangalia level ya ushindani kwenye timu jinsi ambavyo inakuwa, unaangalia wachezaji jinsi ambavyo wana develop. Let's say kwa mfano mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni beki, msimu uliopita akiwa Coastal Union, unaona ile development unaiona jinsi inavyoenda kuanzia anakotoka mpaka anavyokuja kuingia kwenye timu kubwa kama Yanga ambayo pressure ni kubwa, lakini unamuona jinsi ambavyo ametulia national team, anaanza kuwa regular kwenye national team. Kwa hiyo mimi nadhani ushindani umeongezeka na kwa kiasi fulani kwa East Africa ligi yetu ni moja ya ligi bora. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu ambayo inafanya ule ushindani ambao unapatikana kwenye ligi kuja kwenye national team kwa kiasi fulani, hali za yani technical ability, tactical ability za wachezaji zinaweza kuongezeka kwa kiasi fulani na ushindani unakuwepo na ule utofauti kati ya Tunisia na Tanzania hauonekani kwa kiwango hicho. Lakini lazima tukubali wakati wa kufuzu au kwenye michezo kama hii ambayo watu wanatafuta matokeo, wenzetu ni wajanja sana katika kuweza kucheza michezo hii, kwa sababu kinachomata kwao ni kupata alama tatu. Kwa hiyo watakuja wakiwa wanajilinda zaidi, wakiwa very technical, wakiwa very tactical, lakini lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanapata alama regardless watacheza kwa namna gani. Kwa hiyo naweza nikasema yani kwa jinsi ambavyo wenzetu wanajipanga kuja kucheza hii michezo, Lakini pia kwa ushindani ambao unaongezeka kwenye ligi, ndio vitu ambavyo vinafanya angalau ile gap linaonekana sio kubwa sana na kunaonekana kuna mwanga fulani kwenye soka letu, na kama juhudi hizi zikiendelea, ushindani huu ukiendelea, tunaweza tukaja tukapata timu nzuri ya taifa kwa siku za usoni.
Shukrani sana.
Poa poa.